Bana, tuko hapa Sinza kwa Mac Juice na tuko na mkurugenzi au kwa kifupi tunataka CEO wa Mac Juice mwenyewe, na leo anafanya anniversary ya miaka 6. Bro, hongera sana ndugu yangu.
Shukrani sana ndugu yangu, shukrani sana.
Bana, tuambie changamoto. Unajua miaka 6 sio mchezo sana. Watu wanafanya biashara mwaka mmoja, miezi mitatu biashara nakufa. Mac Juice ime sustain sana. Nini siri?
Changamoto zipo nyingi, yani zipo nyingi. Hata leo wakati tunazindua ofisi yetu mpya na kusherekea mwaka wa 6 wa Mac Juice kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo changamoto zipo, haziwezi kuisha. Kikubwa ni uvumilivu na kujua unachokifanya. Basi ukiwa mvumilivu, kujua unachokifanya, kimheshimu kila mtu, utafika zaidi ya miaka 6.
Okay.
Naam.
Hongera sana bro. Sio mchezo.
Shukrani sana. Asante sana.
Ukitaja juisi sasa hivi watu wanataja Mac.
Yeah, naam.
Bana, ilikuwaje ukapenya hili jina Tanzania nzima?
No, kama nilivyosema, kupenda unachokifanya, kufanya unachokipenda, kumheshimu kila anayepita mbele yako, kumwomba Mwenyezi Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio yangu kutimiza mwaka wa 6. As you can see, tumetimiza mwaka wa 6 tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu, lakini tuliamua baada ya kutimiza miaka 6 ya Mac Juice kufanya maboresho kidogo ili kuenda na soko linavyotaka. Kama unakumbuka wewe, tunashinda wote, tuko mara nyingi, tulikuwa na kontena kidogo, tukaja kontena kubwa, sasa hivi tupo kwenye matofali kabisa.
Gorofa.
Kwa hiyo uvumilivu, kufanya kazi kwa bidii, ubunifu, kumwomba Mwenyezi Mungu sana. Naam.
Sawa.
Ndio.
Hivi Mac, malengo yako kabisa wakati unazindua Mac Juice yalikuwa ni nini? Na sasa hivi tuko mwaka wa 6, malengo yako yamefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Malengo yangu kwa maana ya kwamba kutimiza labda, okay, sijui nilijibuje swali, lakini kiukweli ukizungumzia malengo, mimi nilivyofanya biashara, nilivyotimiza mwaka mmoja wa Mac Juice, nilikuwa nimetimiza vile vitu vyote ambavyo nilikuwa navihitaji kwenye maisha yangu by that time. Ndio maana tukaja na idea ya Mac Juice for Mama. Mac Juice for Mama ilikuwa idea yake ni kuchangia wakina mama wanaopata changamoto ya vifaa tiba wakati wa kujifungua. Tulikuja na hiyo idea baada ya kutimiza mwaka wa kwanza wa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni yatimiza ndani ya mwaka mmoja ya kipindi hicho. Sasa hivi tumeanza safari ya malengo mengine tena.
Sasa hivi malengo ni yapi?
Malengo ni kusambaza huduma bora. Umeshanielewa? Tushatengeneza network, tushatengeneza connection nzuri na baadhi ya watu. Nyinyi hapo ndio maana leo mko hapa na sisi. Kwa hiyo malengo ni kuwa wakubwa zaidi. Yaani tulikuwa mwaka mmoja, tuko mwaka wa 6, tunataka tufikishe miaka 20, 30, tuwe wakubwa zaidi. Zae Mac Water, Mac nini, Mac nini, twende huko. Naam.
Okay. So far mpaka sasa hivi Mac Juice, mimi nafahamu ofisi zako, mimi nafahamu mbili brother, ni sio mwongo. Nafahamu ya hapa, nafahamu ya Mbezi. Ziko ngapi ofisi zako mpaka sasa hivi?
Sasa kwa sasa hivi iko moja. Iko moja ambayo iko hapa hapa Sinza Afrika sana, kwenye kituo cha mafuta cha State Oil. Najua wewe umeiona na watu wataiona. Hii imekuwa kubwa kuliko zile zote. Tuliamua kuconcentrate kwenye hii moja kwanza, kufanya maboresho makubwa, then tutambae kwenda mikoani na sehemu nyingine.
Una malengo ya kwenda mikoani?
Malengo ya kwenda mikoani yapo, kutoka hata Tanzania yapo. Twende siku moja Mwenyezi Mungu afanye wepesi, twende Nairobi, twende South Africa, tukue kama ambavyo wenyewe wakubwa wanafanya, wanaleta brand zao huko.
Hivi watu wanaweza wakawa wanajiuliza hivi Mac Juice una utaalamu wa kuitengeneza yenyewe au wewe ni mkurugenzi wa watengenezaji wapo?
Hasa watu kitu ambacho hawakijui, mimi wakati naanza biashara ya Mac Juice, mimi ndio nilikuwa natengeneza juice. So hata kipindi ambacho nilikuwa sana nahitaji wasaidizi, walikuwa nahitaji wasaidizi ambao nilikuwa nimeweka kwamba nahitaji watu ambao wamesomea hotel management. Awe, unajua watu waliosomea mambo ya hotel management wanajua hapa pachafu wasafishe, wana hiki, lakini vingine vyote nitawatrain mimi kwamba juice ya Mac Juice itengenezwe hivi. Sio tu unachukua embe na passion umechanganya mtu amekunywa, no. Mac Juice kwamba inatengenezwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo swali lako ni kwamba mimi ndo natengeneza. Yes.
Okay.
Sasa hivi na watu ambao tayari nimewatrain wanafanya, lakini yes, naam, ndo maana vibaya sana.
Wataalamu wanafuata nyendo zako vizuri na inasifika au unatoa negative comment brother?
Mwaka wa 6 wewe simuona balaa hilo.
Kabisa. Umekuwa umewa inspire vijana wengi. Mimi of course baada ya Mac Juice kufunguliwa, vibanda au sehemu za juisi zimezinduliwa nyingi sana blaza. Umeziona? Hata pembeni yako kuna vibanda vingi.
Mimi nafurahi kwa sababu unajua unasema usimsifu anaye mwenye mbio, sijui msifu anayekukimbiza.
Yes.
Mimi nafurahi kwa sababu kiukweli kabisa, sio kwa ubaya, watu watanisamehe kama nitakuwa natoka nje ya mstari, lakini naamini mimi ndio mwanzilishi wa kutengeneza juice bar.
Brand ya juice.
Yes. Tarehe 8 mwezi wa 5 2016 Mac Juice ndio ilikuwa ya kwanza kuwa na sehemu kwa ajili ya kuuza juice tu. Wengi walikuwa wanasambaza kwenye madumu, najipanga nadhani wenyewe wakue.
Au unaenda kwenye mahoteli unakuta ni hotel lakini kuna vyakula, kuna juice, lakini sehemu ya kukua juice bar tu nadhani Mac Juice ndo tulikuwa waanzilishi. Kwa hiyo najisikia vizuri kwamba nina watu ambao wameona hichi kitu ninachokifanya ni kizuri na wenyewe wameamua kukifanya, kwa hiyo kinawapa faida na wanaendesha familia zao pia kupitia biashara hii.
Exactly.
Labda kama tusinge kuwepo inawezekana kusingetokea mtu, sijui, lakini mimi naamini nimeinspire watu wengi wanafanya vizuri pia, naona na nawafuatilia nawaona.
Unawaona?
Kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe naongeza speed kwamba okay, kama mimi nilianza isifike time mtu aka yes.
Akawa
Kwa hiyo ndio maana naona tumefanya maboresho makubwa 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 makubwa.
sawa. Mtu anategemea labda baada ya mwaka wa 6 kuna improvement labda kwenye raw material zako, labda material yako, juice in general, kwamba labda atakuta kimebadilika, smoothies zitaongezeka na vitu kama vile. Sasa mtu anataka kufahamu, okay, anniversary ya miaka 6, nini ambacho Mac Juice anaenda kukifanya cha tofauti ili kuendelea kuwafanya vijana waendelee kuiga kutoka kwako?
Okay, hakutakuwa na mabadiliko makubwa, lakini pia kutakuwa na mabadiliko makubwa. Tulikuwa na juice kadhaa, wewe shahidi, ndogo wangu King B shahidi, tumekuwa naye tunajenga na angalia anaona. So yes, kwa hiyo kuna maboresho makubwa kiukweli.
Mpambanaji mwenzetu.
Sasa hivi tunaingia sana kwenye live juice. Tunaingia kwenye live juice. Tulikuwa tukizifanya live juice, inamaanisha zile juice ambazo tunazifanya live.
Hapo hapo mtu anaangalia.
Tumekuwa tukizifanya, lakini sasa hivi tunataka tuzipe kipaumbele sana. Juice zile ambazo tunafanya pale pale mtu akiona, kama orange, watermelon, sijui madafu, sugar cane, vitu vingi vingi.
Aniangalia.
Maboresho ni makubwa. Smoothie kama ulivyosema zipo, Master Phil, tuna juisi zaidi aina 25.
Okay.
Yaani kwa sababu nchini kwetu sisi hapa kuna matunda mengi.
Mengi.
Kwa hiyo tegemea kwa investment hii tulioifanya, usitegemee kabisa kwamba ukifika utaulizia juisi fulani ukaambiwa hamna.
Hamna.
Bro, tutakuwa tunacheza, yes.
Never ever.
Kwa hiyo maboresho ni makubwa kuanzia huduma, product zenyewe na vitu vingine.
Haiwezekani. Sawa. Hivi mtu akiangalia Mac Juice star nini maarufu, anajuana na watu wakubwa. Kwenda kwa Mac Juice unaona zamani itakuwa 30,000 ni juice yake.
Sasa huwezi amini. Umeona maboresho tuliyofanya? Hatujiongeza hata shilingi 10.
Haiwezekani.
Yes, sasa hivi ukija kuna sehemu ambayo utakaa, kuna free wifi, utapigwa AC, utachaji simu yako kama una kikao chako kwa bei ile ile, kwa bei ile ile ambayo tumeanza nayo tarehe 8 mwezi wa 5 2016.
Na mpira mtu anaangalia.
Kwa hiyo kwa watu ambao wanahisi kwamba sasa hivi tumekuwa na sehemu kubwa nzuri labda bei itaongezeka, hapana.
Okay, bei ni ile.
Bei yetu ni ile ile kwa sababu sisi wateja wetu, wanafamilia wetu ni aina yote. Kuna wenye uwezo ambao hawana uwezo. Yes, sisi tunauza product.
Okay. Watu wanakufahamu kuwa karibu na mastaa na wamekuwa wakitangaza sana juice Mac Juice, na of course wakati naanza XXL ya Clouds ilikuwa ya namba 1 kuitangaza, na nakumbuka ulikuwa unasambaza mpaka mahospitalini, I remember.
Yes. Yeah, kabisa.
Mastaa wana msaada gani? Wana support gani? Watu wanahisi labda ukiwa karibu na mastaa wanakunywa sana juisi za bure, mzee wangu.
Bro, huwezi amini, mi kwangu hamna star na kunywa juisi ya bure. Mimi natamani iwe hivyo, lakini wao wanakuambia bro, tunakusupport, wewe mshikaji wetu tunakusupport. Na nimekuwa nao karibu tangu mimi naanza biashara yangu. Wamekuwa ni watu ambao unajua, hii nawaambia washikaji wafanya biashara wadogo wadogo wenzangu, sometimes tusijisahau. Tunapoanzaga kupata 2000 3000 tunaanza kuvimba kuwadharau watu. Unajua, ili uwe vizuri na watu, wewe waheshimu na usiact, yani kuwa real, yani bana, mimi maisha yangu ni haya. Mheshimu kila anayepita mbele yako, kwa sababu hujui kesho nani atakusaidia. Mimi ningekuwa ninavimba, ningekuwa vipi, nyie msingekuja hapa kunisupport jambo langu. Kwa hiyo wana mchango mkubwa watu wote maarufu, vyombo vyote vya media zote. Sijui ni media ipi ambayo mimi kusema kweli haijanitangaza na sijawahi kutoa hata shilingi 10. Sometimes napiga story na washikaji bana, wewe mwana, ambia hapana. Mimi naongea nao tu, watu wanakuja kunisupport. Kama hivi leo mwa tumefanya charity kwa ajili ya watoto wenye uhitaji, watu wamejitokeza. Kwa hiyo ukiishi na watu vizuri na ukakubali kwamba unapokosea kubali na uwe wa kwanza kuomba msamaha, bana nimekosea, utaishi na hamna mtu ambaye atakuchukia tu from nowhere ashindwe kusupport jambo lako. Kwa mimi ukizungumzia watu maarufu bro, wasanii wa muziki, watu wa movie, watu wa mpira, watangazaji, sijui wanasiasa, naishi nao vizuri. Napokuwa na jambo langu wananisupport, wanapokuwa na jambo lao ninawasupport pia. Kwa hiyo tuna bond ile tayari ya kwamba tumetoka.
Tusapotiane kama vijana.
Yes, ndio maana tumetimiza mwaka wa 6 mwaka huu, na naamini the way ambavyo naishi nao tutaenda mbali zaidi.
Bali la kumalizia Mac Juice bwana, mtu mwingine anakuangalia sasa hivi hapa hapa Dar es Salaam, liko Tabata, labda Mbagala, wapi, anapenda sana juice ya Mac Juice.
Naam.
Sasa nisemeje juice ya Mac Juice, vitu vingi sana.
Labda anaweza akaja akachukua labda hata lita 10, yeye akauze lita 20, lita ngapi, au wewe unauza chupa moja moja zile za take away?
Okay. Kuna watu ambao tunafanya nao na kuna hotels ambazo sisi tunafanya nazo kazi, lakini singependa kuzitaja. Kwetu hapa kama unataka kufanya biashara na MACK JUICE, tuna ujazo wa kuanzia mils 360, chupa ndogo ile shilingi 2000, mpaka idadi yoyote unayotaka wewe. Kwa hiyo ukitaka madumu 100, 200, 300, tunawasiliana, tunakaa chini, tunachora mikataba, sisi tuna supply kwako.
Hivi mtu akitaka kula hapa anywe juice na hapa hamna chakula blaza? Mbona unatufanyia hivi si ndugu zako bwana?
Tuisubiri McChicken inarudi. McChicken itarudi. Sasa hivi ngoja tu tuna juisi aina karibia 25.
Yeah, okay. 20 kitu, yes.
Kwa hiyo tukisema tuweke na chakula, concentration itahama kwa sababu hii ni biashara ya chakula bro.
Itahama.
So mwisho wa siku ni lazima akili, nguvu na muda uweke sana pale ili uendelee kuwepo kukidhi mahitaji ya wateja wako, isije kawa siku mbili tu umeisha. Naam.
Sawa, malizana na watu basi wape na location pia.
Okay, kwanza mimi niseme nawashukuru sana kwa wale watu wote ambao wameweza kunichangia katika charity yangu hii ambayo tulikuwa tunafanya kurudisha kwa katika jamii. Tulidedicate uzinduzi huu wa ofisi yetu mpya MACK JUICE, tulidedicate kwa watoto wanaishi katika mazingira magumu, yani watoto wanaishi katika vituo vya kulelewa. Kwa hiyo ni watu wamejitolea sana sana, I really appreciate na washukuru sana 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 sana. MACK JUICE kwa sasa tunapatikana Sinza Afrika Sana kwenye kituo cha mafuta cha State Oil. Ukifika tu hapa utaiona MACK JUICE. Tuko wazi, yeah, tuko wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 6 kamili usiku.
Bango kubwa.
Siku zote, Jumapili mpaka Jumapili. Na ukifika hapa tutakuwa tushapaki, tuna live juice tunakufanyia pale pale, tuna smoothies, tuna detox na tuna fruits. Kuna sehemu nzuri ya kukaa, ukifika utakaa. Kuna free wifi, utapiga story na mgeni wako. Yes.
Bwana, tunashukuru sana my brother, hongera sana na kila la kheri.
Asante sana ndugu zangu, nawashukuru sana. Shukrani sana ndugu zangu.
Asante sana.
Haya.